Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys are enjoying the show as much as we are. Lakini pia hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo, right?
Yeah, kuna watu ambao wanakuwa na tabia ya kuhisi wanaonewa masaa yote, you know, eh? Kitu kidogo tu ukimfanyia anakuwa very soft hearted to a point inaboa sasa, yani anahisi kama every time kile unachomfanyia, hata kama unamfanyia kwa haki au kwa sababu zako maalum, lakini anahisi kama vile unamuonea sana. Kama una tabia kama hiyo, I say please badilika tu, ishatufikia hapa kwamba inaboa, na of course inaboa kwa sababu ukiwa unazirazira kila saa unahisi unaonewa, unalalamika masaa yote, who's gonna be with you, honey? So,
True that. So hilo ni dongo letu la leo, lakini pia tuko na wageni studio time hapa. I think ni time ya kuweza kufahamu ni kina nani na ni lipi ambalo wanalifanya hapa town na why wako hapa kwa siku ya leo. Tuanzie kule, right?
Yep. Wananiita BJ Valentine. So now nimekuja kutambulisha wimbo wangu unaitwa One Day. Yeah, producer amefanya Ima the Boy na video nimefanya na Deo Abel. Yeah, wimbo wangu unazungumzia nimejizungumzia mimi kwanza.
Okay.
I mean maisha ya mtaani ambapo maybe unaweza kukutana na mtu mfano hujai kuishi naye popote.
Okay.
Ukamchukulia the way alivyo afu ukamdefine kwa wewe unavyojua. Yaani umeelewa kwamba labda jamaa alivyo huyu anaweza akawa labda jambazi. Yaani unajua, yani ukimwona tu kwenye sura yake unajua huyu sio mtu mzuri. Lakini ukija ukiishi naye unajua kumbe huyu ni tofauti na alivyo. Wimbo wangu unazungumzia kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hapo
Straightforward.
Yep, mimi naitwa Shalala, sio ni msanii wa kizazi kipya ambaye ndo nakuja first time, ndo mara yangu ya kwanza ambaye nakuja kutambulisha hapa Five Select, ndo mara yangu ya kwanza first time nafika hapa Five Select pia. Kwa hiyo ndo my new song na my new video ya kwanza kabisa. Inaitwa Atacheza.
alikuinspire kuweka hiyo nywele ni nani? Msanii gani?
Hamna, just nimependa tu, nimeona kwamba nikiweka nibadilisha tu muonekano kwa sababu mwanzo sikuwa hivi.
Okay.
Yep.
Sawa.
Yeah, mi wananiita Jivan Chorus. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava au pia ni mwanamuziki, naweza kusema hivyo kwa sababu pia anafanya vitu vingi kwenye industry. So mara yangu ya kwanza kuwa kwenye Five Select, nishafanya ngoma kibao pia. Yaani ngoma mbili tatu zishaenda vizuri sana.
True that, true that.
Kwa hiyo leo pia nimekuja kwa ajili ya wimbo wangu mpya ambao unaitwa Kwako, ngoma kali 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 sana. Ni mkali kuliko kitu chochote. Nimepata feedback nzuri sana kuhusu hiyo ngoma.
Okay.
Ngoma kubwa yani.
Great stuff, great stuff.
Unawezaje kutambua mziki mzuri? I need to know kwa upande wako. How do you know huu mziki is perfect?
Kitu cha kwanza wewe inategemea wewe unafanya nini. Kwa sababu unafanya nini?
Mziki, si nafanya mziki.
Unafanya mziki wa aina gani? Mziki mzuri. Mziki mzuri unakwenda pia na jinsi wewe mwenyewe unavyofanya, alafu jinsi watu gani ambao walikuwa wanawafuatilia way back.
Kwa that means kila mtu anafanya mziki mzuri.
Not so kila mtu. Watu wachache wanafanya mziki mzuri.
Ah, okay.
Great stuff. Hii ni track yako ya kwanza na tayari umeshaamua kuingia kwenye industry ya music.
Yep. Yep kabisa.
Kwa nini?
Yep, ni kwa sababu gani nimeingia kwenye game ya music? Yep, kwenye game ya music nimeingia kwa sababu kwanza ni kipaji changu, ni real kabisa, nimeanza kabisa tangia naanza ni kujitambua, sijawahi kubinuka, sijawahi kufanya nini, mimi ni music tu. Kwa bwana napenda kuimba, nilianza kwanza kuimba kwenye nyimbo za watu na pia katika kuimba nyimbo za watu pia unajifunza pia kutengeneza cha kwako.
How sure are you kwamba wewe ni msanii mzuri na mwenye potential kutosha sana?
Kazi tu, kazi yangu ndo kila kitu. Yaani kazi ndo kila kitu, kwa sababu kazi ikiwa nzuri mtu atajua kabisa bwana huyu ni msanii mzuri, huyu ni msanii hivi. Kwa kazi ndo kila kitu.
Ikitokea mziki ukafeli, ndio hivyo umetoa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado hatujakuelewa mwanangu, uko pale pale. Utafanyaje? Plan B yako ni ipi?
Ya kwanza, kitu cha kwanza katika plani ya kufeli. Kwanza plani ya kufeli ni kitu ambacho sijajiwekea kufeli. Kwa sababu huwezi ukaenda tu ukasema mimi nina plani ya kufeli, hamna.
Okay.
Katika kwa unafanya kitu unajua kabisa hiki nafanya kwa mipango, nafanya naenda hapa, naenda hapa, hatua hii, hatua hii, ili nipate kufika sehemu fulani pia.
Kwa hiyo majibu hayo maana yake hauna plan B.
Plan B katika maisha lazima uwe na plan B, lakini
Ndo plan B yako ni ipi kwenye mziki? Ndo lilikuwa swali langu.
plan B yangu mimi kwamba nikifeli katika mziki naenda kufanya kazi tu, kwa sababu kabla kufanya mziki pia nilianza na kusoma.
Nikajua ungeingia Bongo Movie au kudirect au kuproduce, unajua inakuwa ni tit for tat. So, ukiambiwa udefine mziki wa Bongo Flava kwa maneno mawili, utaudefine vipi?
Kwa maneno mawili, Bongo Flava kwanza ni mziki unapendwa kwa sasa hivi East Africa.
Okay.
Neno langu la pili, unawapa ajira vijana wengi.
That's true.
Yeah.
Unaonekana unajielewa sana. Ni umefanya research sana kwenye masuala ya mziki na industry inaendaje, ama kuna mtu nyuma yako anakufeed? PR is doing the good job, you know what I'm saying?
Yeah. Hapana, mimi najiongoza mwenyewe.
Najiongoza mwenyewe, lakini kabla ya leo niliwahi kutoa wimbo unaitwa Zungusha.
Iliendaje hiyo ngoma?
Ilienda vizuri sana. Ilienda vizuri ingawa katikati hapa nilisafiri. Nilitoka nikaenda nje, nilikwenda Australia.
Okay.
Nimetoka Australia nilikuwa nafanya live band. Kwa nilivyorudi nikawa bado naendelea kufanya live band mpaka leo, lakini sasa hivi ndo nimeona nirudi tena kwenye media na kwenda studio na rekodi sasa hivi. Hii ni nyimbo ya pili. Lakini kuna nyimbo zingine ambazo ni nyingi, ni kubwa zaidi.
No, okay, safi.
Yeah.
Jivan, kuna utofauti gani kati ya track yako ya mwisho kutoa na hii hapa? What's the big difference?
The big difference ipo kwenye production ya video, kwa sababu saizi unajua nilikuwa nafanya video lakini watu wakawa wanasema kwamba da Jivan, hebu jaribu kuchange kidogo kuanzia kwenye muonekano, mavazi na pia uimbaji.
Yeah.
Tofauti kwa hivyo. Zamani nilikuwa nafanya tu, nilikuwa nafanya kama tunavyofanya kila siku tulivyozoea kufanya. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa very very serious na kile kitu ambacho nilichonacho ndani yangu.
Okay. Kuna wasanii wengi sana ambao wanachipukia every single day na game inazidi kuchange kila siku. Wewe ni msanii ambaye pia umeshatoa ngoma zako kadhaa, una sustain vipi kuweza kustay kwenye game?
Kustay kwenye game lazima uwe unique. Kitu kikubwa hicho, unique, alafu pia focus. Uki lose focus unapoteza kila kitu. Kwa hiyo lazima ujue unataka kuwa nani. Lile lengo la kutaka kujua kuwa nani linakufanya wewe ukipigania kitu ulichonacho sasa hivi. Kwa hiyo mimi kinachonifanya kusustain ni kujua kwamba nataka kuwa nani. Baada ya miaka kadhaa Jivan anakuwa nani?
Okay.
Kwa hiyo
Kuna wasanii, ngoja nitaka nikuulize swali, nataka nijue mawazo yenu ni yapi.
Great stuff.
Kuna haja wasanii wa zamani wa Kongo ambao walikuwa wanafanya muziki wakaacha, kuna haja yoyote ya wao kurudi kwenye game tena na kujaribu kuno kufight?
yeah, kwa sababu muziki hauna mwenyewe.
Sababu zako ni zipi?
Muziki hauna mwenyewe.
Yeah.
Yeah, kila mtu yuko huru kufanya kile anachojisikia kufanya. As long as unajua na una watu wako ambao umewatengeneza, kwa sababu unajua wasanii wa zamani bila wao hata pa mimi Jivan nisingekuwepo Jivan.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo lazima wawepo, tunawatazama na wao sisi ilivyo sasa kwenye industry. Wasanii wana yaani kama sisi wasanii tuna wasanii wetu pia. Mashabiki wana wasanii wao. Kwa hiyo mimi hapo usije ukashangaa nikakwambia yaani Juma Nature akitaka kutoa wimbo roho inanishtuka, yani kwamba da katoa wimbo gani? Pia nawafuatilia na tunahitaji pia wazidi kufanya.
True that, yani kwamba yeye is a fan also.
He's a loyal fan.
He's a fan also. Great stuff, great stuff.
Yeah.
Oi, hebu tuanze kuangalia video ya kwanza kabisa kutoka kwa Big S, ndio?
Yes, can't wait.
Yeah, let's play that. Let's press play that one.
Ooh.
Naam. Design kama ndio hiyo hapo ngoma kutoka kwake Big Yan, sio? Hii ni ngoma ya ngapi?
Yeah.
Hii ni ngoma ya pili.
Hivi kwa mfano solo artist ikaingiza pesa kuliko bendi, utaacha bendi?
Yeah. No, band siwezi kuacha kwa sababu bendi inanijenga naishi kimziki kila siku. Yaani kila siku nakuwa na mahali pa kwenda kupiga mziki. Tofauti nakuwa nimekaa tu nikisubiria shows labda za solo artist. Mfano ukitaka nifanye solo artist huwa nafanya. Lakini ukitaka pia na band huwa nafanya kwa sababu huwa napokea mialiko mbalimbali kama ya party za birthday za watu, harusi, hata vikao vya kiserikali vyovyote. Ina depend unataka.
Unataka muziki ukufanyie nini?
Okay.
Yes.
Yes.
Mjibu.
Unataka muziki ukufanyie nini?
Mziki unipa maendeleo na mafanikio zaidi ya haya nilionayo.
That's okay. Na mtu akikwambia kwamba akisikiliza hii ngoma anasikia kama sauti inataka kufanana na Barnaba, unachukulia kama ni compliment au unachukulia kama ni changamoto kufanana na msanii mwingine?
Yeah. Yeah. Kwanza kufanana na Barnaba ni kitu kizuri. Mimi naweza kusema ni kitu kizuri kwa sababu ni mwanafunzi ambaye nimesoma naye THT pale mwaka 2008.
Okay.
Yeah. Na kuimba kwa kufanana, wanafunzi wengi ambao wamepita THT kwa kipindi kile, ilikuwa ni rahisi sana kutufananisha kwa aina ambayo ya muziki tulikuwa tunajifunza. Yeah, kwa hiyo sio kitu kibaya, ila ni changamoto kwangu pia, kwa sababu nahitaji nikae mimi.
Naam. Okay. Oi, hii ni time ya kufungua safe pia na ni zaidi kama ni time ya kudondoka na mchongo wetu kabla hujatazama video zinazofuata.
And we're back again, guys. Nitaambia faida na umuhimu wa kuwa na uhuru wa kujieleza, freedom of speech. Cha kwanza, of course, unaweza kujiexpress Mahali popote pale. Yani you can say what you feel, you can say what you think, kwa sababu una freedom of speech na unajua kabisa kwamba una haki ya kuongea na kujieleza hisia zako na unachokifikiria. Kwa hiyo inakupa ile kujiexpress wewe mwenyewe. Kingine pia inakupa ile confidence, kwa sababu kama mtu hawezi kuongea, kueleza mawazo yake au hisia zake, maanake hana ule ujasiri wa kuongea, unajua. Lakini ukiwa unafahamu umuhimu wa kuongea, unafahamu umuhimu wa kujiexpress, like inakujengea wewe confidence, kwa sababu like I can speak nachotaka popote ninapojisikia, you get it, as long as najua kwamba nina point fulani ambayo nataka kuimake. Kwa hiyo ile confidence fulani inakuwa built kwa sababu you got freedom of speech. Kingine pia inakufanya ujue shida iko wapi na sehemu fulani. Kwa mfano, let's say wewe hapo ni kiongozi kwenye kijiji chako ama kitongoji ama ni kata ama nini. If you don't listen to your people, wakawa na freedom ile ya kuongea, kujielezea kwamba sisi tuna matatizo fulani, tuna shida sehemu fulani na sehemu fulani, huwezi kusaidia kwa sababu hujui shida zao ni wapi. Kwa hiyo ile kujiexpress wao inaweza kusaidia ukajua tatizo liko wapi. Hata kwenye familia ukajua labda mtoto wako ana shida fulani, asipojiexpress hujui shida yake iko wapi. Kingine pia ni rahisi kufanya mabadiliko kwa sababu unaweza ukafanya kitu fulani alafu ukawa hujafikia malengo yake au ukawa hujafikia ile matakwa yako hajafikia pale, lakini mtu akikueleza kwamba hujafanya hivi na hivi, pakawa na ile communication nzuri, mtu akajiexpress vizuri, freedom of speech ikawepo, kama mtu anataka kujiexplain anavyotaka, then I think ya mabadiliko it's easy to make in kwenye kinchi, kishule, kichuo na vitu kama hivyo. Alafu cha mwisho pia hujenga uhusiano mzuri kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, sio mtu mnakaa tu yani amexplainiana, unajua mtu unamnunia, mtu amekuboa, humwambii kwamba babe mimi umeniboa, unaona, au yani huwezi kujieleza, unaogopa hata nifikiriaje, hata kama ni mzazi wako amekuumiza na msema mimi ulivyofanya hivi mimi nimejisikia vibaya. Ile kujieleza, ile kujiexpress ile, yani lazima iwepo, kwa sababu isipokuwepo pia mahusiano yako kati ya wewe na mtu mwingine yanakuwa hayako mazuri, na pia hufanya mtu atetee haki za mtu mwingine. Mfano mimi hapa nikijua kwamba let's say watu wangu wa Arusha wanahitaji kitu fulani, I can speak out louder, kwa sababu mimi hapa let's say nina sauti kubwa kuliko wengine ambao wanaweza wasifikie watu wengi kwa wakati huo, nikatumika kama chombo cha kufikia watu wengine, you get it? Kwa hiyo freedom of speech pia inasaidia vitu vingi sana. Tusiogope kuongea hisia zetu, tusiogope kuongea mawazo yetu kwa sababu ya mtu mwingine atatufikiriaje. Nah. Nifungie safe tena kwenye short break, then I'll be right back.